Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Leo kwa haraka haraka nimeleta jina hilo Albasir. Albasir ni jina kubwa sana, ni jina ambalo ni la Mwenyezi Mungu aliliumba jina hili. Mwenyezi Mungu, jina hili limekaliwa na maruhani. Jina hili limekaliwa na maruhani. Jina hili limekaliwa na maruhani ambaye ruhani mkubwa alikalia jina hili anaitwa Da'twa ya Il, Da'twa ya Il. Je, jina hilo tumia vipi? Jina hilo tumia kwa kulitaja Mungu, kulisoma. Kama Kiswahili sanifu ni kulitaja, ambayo utataja katika utaama mji, utaama mji kama unaishi kwa mji, utaama mji ili uwe mbali na wanadamu, ili uwe mbali na wanadamu, utaama mji. Wakati umeama mji umeenda sehemu ya mbali, lakini kufika kule ufai kula kitu ambacho kina roho, nyama, samaki ambacho kina roho. Kwa utakuwa unakula mboga mboga, mkate, vitu kama hivyo, tende, matunda, ndio kwa vitu ambavyo unakula wewe. Ukifika huko utakaa ndani yako shura yako pale, utakaa peke yako pale, utataja hili jina mara 1000. Utaja hili jina mara 1000, ama utataja jina hili kwa idadi ya herufi zake, kama hiyo alif ni 1, lam ni 30, b ni 2, swadi ngapi, ye ni ngapi, re ni ngapi. Utataja zote hizo, utazitaja zote, utaziunganisha zote, utajua utapata idadi ya namba ngapi. Ile namba ndio utakayoisoma. Utaisoma hiyo namba. Ukimaliza kuisoma huku uko na ubani zako, uko na ubani, uko na udi zako pale, umevaa nguo nyeupe, umevaa nguo yako nyeupe vizuri, uko msafi kimwili wako, unanukia marashi mazuri mwili wako. Yaani kila pale msafi. Ukimaliza kusoma basi utatokezea mwangaza. Utaona mwangaza watokezea, ambao ni mwangaza mkubwa, na utakuwa ni wenye kushuka katika hilo jisaa ambalo utakuwa mwenye kusoma. Utashuka ruhani katika ujeshi, na itakuwa amevaa nguo zake nzuri, na ruhani huyo atashuka atakusalimia, na ni ruhani mkubwa, atashuka atakusalimia. Fasalamu alayka ayyuhal insan, atakusalimia. Na baada ya kwamba ushasoma vile, atakuwa ashuka ule ruhani atakuuliza, wayakul laka ma hajatuk, ni ipi haja yako, ni ipi haja yako ambayo unahitaji. Basi wewe la kumwambia kwamba mimi nahitaji unipatie pete, pete yenye siri kubwa, yenye siri, pete ile. Basi atakupatia kwa masharti, atakwambia masharti yake, atakupatia masharti yake, usifanye hivi, usifanye hivi. Ikifika mwezi ukiwa mkubwa, full moon, unafanya nini? Atakupatia masharti kama hayo, atakupatia hiyo pete na masharti. Basi ile pete ukipewa itakuwa ni pete kubwa yenye kazi mbalimbali, yenye mambo mbalimbali, itakuwa yenye kupatia utajiri mkubwa, lakini ikiwa unafuata yale masharti. Hapo itakuwa ni mwisho wa maelezo yangu, lakini kama una la zaidi unitafute kwa nambari yangu ya simu 0708 42 49 09 02 mwisho, samahani, 0708 42 49 02. Hiyo ndio namba yangu, utatafuta kwa hiyo, nitakuelekeza zaidi la kufanya.